Timu teule za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania zilizowakilisha taifa katika mashindano ya majeshi ya nchini Rwanda ya ambazo zilikuwa zinashirikisha na timu zingine za Afrika Mashariki zimekabidhi bendera na vikombe vilivyonyakua wakati wa mashindano hayo yaliyofanyika Kigali nchini Rwanda. Tupate taarifa kamili.
Akipokea bendera na vikombe kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Brigedia Jenerali Alfred Kapinga amesema ushindi uliopatikana ni faraja kwa Watanzania na jeshi, hivyo ni vyema kwa wanamichezo kujipongeza. Aidha, amezitaka timu zote zilizoshiriki kuanza maandalizi kwa ajili ya mashindano yajayo, lakini pia kujiweka sawa kwa mashindano yatakayoshirikisha vyombo vya ulinzi na usalama ili kuibuka na ushindi zaidi walioibuka nao sasa. Aliongeza kuwa jeshi limeamua kurejesha heshima yake kama ambavyo mkuu wa majeshi alivyoagiza katika michuano hiyo kufanya vyema katika kila mchezo. Aidha, Kapinga hakusita kuwapongeza waandishi wa habari kwa kushirikiana na JWTZ na kuwataka kuendeleza ushirikiano huo kwani JWTZ ni timu ya ushindi.
Hapo mtumie nguvu nyingi sana unapotaka kufanya jambo baya, lakini jambo zuri unaishinda kwa upendo peke yake. Kwa hiyo jambo baya tunakuleta, lakini jambo zuri unashinda kwa upendo, kwa furaha, kwa amani, mambo ya maisha unamaliza kimya kimya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa michezo kutoka makao makuu ya jeshi Brigedia Jenerali Martin Busungu ameshukuru kwa ushirikiano na kuwapongeza wote waliofanikisha ushiriki wa timu hiyo katika mashindano hayo na kuahidi kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Amesema katika mashindano hayo yashirikisha michezo mitano ambayo ni riadha, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa mikono na mpira wa kikapu. Kila mchezaji alionyesha kiwango stahiki.
Imekuwa ni changamoto hasa kwa michezo ya handball na basket. Lakini pia inabidi kukumbuka kuwa wakati tunajiandaa na wenzetu vile vile wanajiandaa.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Hongera sana kwa timu zetu za majeshi ambazo zimefanya vizuri.